Kabisa. Mtu wangu wa karibu kampeleka binti kwa kungwi, kakaa kwa kungwi mwezi mzima. Baada ya kurudi huko kwa kungwi, kaniambia, "Ukti, nataka nikuletee binti angalau mpe na wewe umpe kidogo darasa kidogo." Siku ngapi? Siku mbili. Nishatoka kwa kungwi, lakini amekaa kule mwezi mzima. Kwa nataka na wewe pia mama yake ufanye nini? Umpe kidogo. Nikamwambia haina shida. Akamleta kwangu. Sasa nikawa nimekaa naye binti yule, si nimeambiwa nimpe darasa kidogo. Na kashaka kaa kwa kungwi mwezi mzima. Ina maana kazi yangu mimi nyepesi, eh? Si ndio, eh? Nikaanza sasa kumsaili ili nijue sasa mimi namfundisha nini ambacho ima kule hajafundishwa au ameshafundishwa, nimuongezee tu taaluma kidogo. Kila ninachomhoji katika yale mambo ya msingi ya kidini na ya kiibada na ya kiwajibu hajui, hajafundishwa. Sasa namuuliza, sasa kwa nini mwanangu wewe mwezi mzima ulikuwa unafundishwa nini? Kukata viuno na mambo mengine ya kipuuzi kabisa. Mtoto amefundishwa mpaka kuingiliwa kinyume na maumbile inafaa. Tena kwa kusisitizwa kabisa kwamba siku nyingine lazima umbadilishie. Jamani, watoto tuangalie nani tunawapelekea kwenda kuwafundisha. Sasa nikaja nikagundua sio natakiwa nimfundishe kidogo, bali natakiwa nimfundishe haswa. Ilibidi mpaka piko apakiwe kwangu ili darasa niweze kumfundisha lote kwa ukamilifu wake. Nimemuondosha nyumbani harusi kesho. Yaani anaondoka usiku, asubuhi ya kesho ni nini? Ni ndoa. Tuangalie nani tunampelekea kijana wetu au binti wetu kumpa darasa la ndoa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatafutie watu wa kuwafundisha. Afundishwe misingi ya maisha ya ndoa ya Kiislamu. Afundishwe haki zake na wajibu wake. Afundishwe haki za mwenzie na wajibu wa nani? Wa mwenzie. Hili ni jambo la msingi sana ambalo wazazi wengi huwa tunalipuuza. Mtoto aelekezwe namna nzuri na bora ya kuepusha migogoro ndani ya nyumba yake. Mtoto afundishwe pindi migogoro inapotokea, vipi anaweza kukabiliana nayo. Panapotokea sintofahamu baina yake yeye na mumewe, nini afanye? Njia gani atumie katika kuondosha sintofahamu hizo katika namna iliyokuwa bora kabisa. Mimi nakumbuka katika jambo linalosaidia kwangu mimi kuifanya nyumba yangu iwe na amani ni maneno ambayo alinihusia baba yangu na baadhi ya maneno ambayo alinihusia mama yangu. Nakumbuka baba yangu alisema mambo mengi, lakini kuna kitu kimoja ambacho nilikieka nikasema hichi kweli nikikizingatia amani ya nyumba yangu itapatikana. Aliniambia ikifika mahala umegundua maybe kuna haki yako ya msingi huipati, lakini ukiidai haki hiyo italeta mgogoro ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Na ukiikosa haki hiyo haikuathiri kitu chochote. Isamehe. Ufanye nini? Isamehe, usidai, ili amani katika nyumba iendelee kufanya nini? Kutawala. Kwa sababu amani ikiondoka, mwanangu, kurudi huwa ni kazi sana. Mimi kusamehe haki zangu za msingi kabisa kama haziniathiri is not an issue. Kwa always nyumba yangu ni kapepo kangu ka duniani. Kwa Kwa hiyo tujitahidi kuwaeleza watoto na tunaowapa kuwafundisha, wawaonyeshe watoto namna gani ya kuleta amani ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Unakuta watu mnagombania jambo moja kila siku, hayuko tayari kusamehe, hayuko tayari kukubali haki yake fulani afanye nini, kuiachia. Kila siku mnagombana, kila siku mnanuniana, mara mmetumiana message mbaya, mara mmejibiana vibaya, mara mmelala chumba kimoja, huyu kageukia huku, huyu kageukia kule. Why? Dunia yenyewe ndogo, uhai wenyewe ni mfupi. Kuna haja gani ya kutiana stress zisizokuwa na maana? Lakini nakumbuka mama yangu aliniambia katika moja ya silaha kubwa ya kuleta amani ndani ya nyumba ni kunyamaza. Kufanya nini? Kunyamaza. Usiwe mwingi wa kupenda kufanya nini? Kuongea. Kila kitu mpaka useme. Kila kitu mpaka useme. Jifunze kufanya nini? Kunyamaza. Alhamdulillah. Mimi kwa kunyamaza, nikiona hapa nikisema tu itakuwa shida, naiambia nafsi yangu, niliambiwa ninyamaze. Kwa nafanya nini? Nanyamaza. Kwa hiyo mzazi una wajibu wa kumjenga mwanao katika kuijenga ndoa yake. Mimi wazazi wangu wamekufa zamani. Baba yangu mimi amefariki na miaka 3 tu kwenye ndoa. Kaniozesha 2001, 2004 Allah akamchukua. Lakini mpaka leo misingi ya mafundisho yake ninayaishi. Mama yangu kafariki mwaka 2006, miaka 2 tu baada ya nani? Baada ya baba. Lakini mpaka leo ninaiishi misingi ya mafundisho waliofanya nini? Walionipa. Mtoto anachofundishwa na kuambiwa na mzazi wake huwa kina stick zaidi kuliko anachoambiwa na mtu mwingine. Kwa tujitahidi kuwafundisha watoto wetu namna bora ya kuzijenga nyumba zao, na sio tunawafundisha kuzibomoa hizo nyumba. Lakini watoto wafundishwe juu ya umuhimu wa subra, na yepi ya kuvumilia na yepi si ya kuvumilia. Sio unamwambia tukavumilie nini? Nini akivumilie na nini hakipaswi kuvumilia. Wasivumilie liwati, kuendewa kinyume na nini? Hilo wasikubali kabisa lifanyike, na wasilivumilie wakalinyamazia kimya. Wasivumilie ukatili, wasivumilie kupigwa, wasivumilie kunyanyaswa. Sio unamwambia tu kila kitu kavumilie. Jamani, hakuna kuvumilia kila kitu. Mwisho utakuja kuletea, kuja kuambia mwanao kashafanya nini? Kashakufa. Unakwenda kuchukua nini? Maiti. Au mwanao kashaharibikiwa, huna tena jinsi ya kufanya nini? Ya kumtengeneza. Tunapaswa kuwafundisha watoto kutimiza wajibu wao kama waume na kutimiza wajibu wao kama wake. Tunapaswa kuwafundisha watoto wetu wa kiume kusimama kama mwanamume ndani ya nyumba. Yeye ndo awe kawam. Arrijal kawamuna ala nisa. Asimame kama yeye ndo kiongozi ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Sio yeye ndo anaongozwa na nani? Na mke wake. Yaani kwa bendera kazi yake kufuata nini? Kufuata upepo. Tuwafundishe na tuwaelekeze. Tuwaelekeze watoto wetu kutekeleza wajibu wao. Vijana wengi leo hii wamekuwa wavivu sana, na wanawaachia sana wanawake kutekeleza majukumu ambayo ni ya wao wanaume. Matokeo yake heshima yao ndani ya nyumba inakuwa haipo. Mke akishakuwa anajihudumia mwenyewe, anakuheshimu tena?